Hivi ni mwendo wa kukanyaga tu, tunakanyaga kila kitu, mastori tunayakanyagia. Na ikiwa ngoma ya Diamond Platnumz ijulikanayo kama Kanyaga inazidi sasa hivi kufanya vizuri sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii, mkurugenzi huyo wa lebo ya Wasafi Diamond Platnumz ameweza tu kufunguka katika interview, nikimaanisha kwamba mahojiano aliyokuwa anayafanya wakati akiwa anaifungua ama kuzindua Wasafi Festival itakayokuwa inafanyika mwaka huu hapa, ambayo itaenda kuanza tarehe ya 12 mwezi huu wa 7 mwaka huu 2019. Mkurugenzi huyo wa lebo ya Wasafi ameweza kufunguka na kumwagia sifa mzazi mwenzie Hamisa Mobetto na kuweza kumponda mwanadada Zari the Boss Lady kwa kusema kuwa Zari sio muelewa, kwani mpaka sasa hataki kukubaliana na ukweli kuwa hawezi kuwa na yeye. Nikizungumzia Diamond Platnumz. Alikuwa anazungumza hayo mbele ya waandishi wa habari alipokuwa katika mahojiano, na nukuu, "Sijawaona wanangu, kwani hata Instagram mama yao kaniblock. Kwa hiyo mtu akikublock hataki umuone, lakini wale watoto ni wangu, ndio maana sijapanic. Mwenzangu yule hataki kukubali kuwa sasa hayuko na mimi, ila huyu mama watoto wangu hapa Tanzania ni muelewa, na sasa hivi tunalea mtoto wetu kwa amani." Na pia Diamond Platnumz akazidi kufunguka zaidi na kusema ya kwamba mzazi mwenzangu wa huku nyumbani, kimzungumzia Hamisa Mobetto, licha ya kuwa na matatizo ambayo alikuwa nayo kama tunavyofahamu, kuna kugombana, hamna mkamilifu hapa duniani, lakini wameweza kuyamaliza na sasa wanalea mtoto, hakuna kingine ila Zari amekuwa jeuri. Kupitia hili swala sasa ambalo kwa sasa hivi lina trend sana kwa yale ambayo Diamond Platnumz aliweza kuyasema katika interview ya kwamba sasa hivi yeye hapo watoto wake anaishia tu kuona kwenye mitandao, na pia katika ukurasa wa Instagram wa watoto wake mama yao amemblock Diamond, nikimaanisha kwamba katika page ya Tiffah na ya Prince Nillan mama yao Zari the Boss Lady ameamua kumblock baba yao, tukimzungumzia Diamond Platnumz. Kwa sasa hivi hawezi tena kuwaona. Na akazungumzia akafunguka akasema kwamba kwa sasa hivi yani hivyo vitu vinamtia mashaka sana, ingawa hapani yani achukue hatua yoyote, kwa sababu wale ni watoto wake na anaamini ni watoto wake na watarudi, na kile kitendo kinamuumiza sana. Anatamani Zari angekuwa kama Hamisa Mobetto, ya kwamba angeona tu wayamalize, asitake maneno mengi sana, wayamalize na wamlelee mtoto. Lakini Zari the Boss Lady ameamua kukataa kabisa na kuamua kuwalelea wale watoto, kwani anaona basi Zari bado anahitaji kuwa na yeye, hataki kuamini ya kwamba mahusiano yao yameisha. Ndicho kitu ambacho kwa sasa hivi Diamond Platnumz aliweza kufunguka na kukisema. Kama tunavyofahamu, Zari ana watoto wawili wa Diamond Platnumz, tukimzungumzia Tiffah pamoja na Nillan, alafu Hamisa Mobetto ana Dylan. Kiukweli watoto wale kwa sasa hivi wanasoma, sio kwamba hawaendi shule wala hawafanyi nini, wanapata mahitaji ambayo mtoto anatakiwa kuyapata. Tukizungumzia Tiffah na Nillan, wanapata kila kitu. Na sasa hivi Tiffah, yani sasa hivi yeye ukimuuliza tu about daddy ajui. Sasa hivi yeye anajua tu kuhusu uncle, uncle na yeye. Uncle ndiye King Bae wa Zari the Boss Lady, tukimaanisha ndiye mpenzi wa sasa hivi wa Zari the Boss Lady, ambaye Zari the Boss Lady anaendelea kumficha, hataki kabisa kumweka hadharani wala hataki watu wamfahamu kuanzia jina mpaka sura. Na Mange Kimambi aliweza kuandika maneno mengi sana kupitia alichokizungumza Diamond Platnumz pale, na akaweza kumwagia sifa nyingi sana kwa Hamisa Mobetto. Akaandika, hongera mama, uko very understanding. Ndo maana nilisema last week we ni ume move on kweli na maisha yako na umekuwa mno kiakili, yaani umebadilika mno. Na ni kweli kabisa Hamisa Mobetto amebadilika sana sasa hivi. Na akasema team Bitukinao, ongeeni na bibi yenu, mwambieni akubali matokeo, mwisho anawaumiza watoto bila sababu. Yule wa kike ata grow up with daddy issues, ila Bitukinao mtu hata bila kuuliza you can tell bado anamtaka dai mpaka leo, yaani kutwa anahangaika trying to prove to people kuwa anapendwa na jamaa yake. Jamani wazazi mkiachana, it is very important to cooperate kwa manufaa ya watoto. Mi naona Zari kwa vile haamini vile anajiona yeye boss lady, alafu kijana amtaki, akamtagi ati Hamisa Mobetto, hebu msaidie na mama yako wa South jinsi ya kumove on. Hayo ndio ambayo Mange Kimambi aliweza kuandika kupitia yale ambayo Diamond Platnumz aliweza kufunguka na kumwagia sifa mwanadada Hamisa Mobetto akiwa mzazi wake wa huku Tanzania. Diamond Platnumz ameamua kufunguka na kumwagia sifa nyingi sana Hamisa Mobetto, kuachilia mbali yote maugomvi ambayo yanatokea na vitu gani, ila ameamua kufunguka na kuandika ukweli juu ya Hamisa Mobetto. Kwa sasa hivi anafurahishwa sana na tabia yake, kwa sababu kama ni ugomvi wameumaliza, na sasa hivi Hamisa Mobetto ametulia, sasa hivi wanamlea mtoto tu, na yeye amesema kabisa kwamba wanashirikiana vizuri wakimlea mtoto wao, tukizungumzia Dylan. Na niweze tu kukuambia ni kiukweli Hata sasa hivi watu wengi, nikimaanisha Watanzania, wanaona ni jinsi gani mwanadada, mwanamitindo, mwigizaji wa Bongo Movie, pia mwanamuziki, tukizungumzia mwanadada ambaye ni chipukizi ambaye anakuja sasa hivi kwa kasi sana katika tasnia ya muziki, anaweza sasa hivi kufanya mambo yake mwenyewe, nikimaanisha kwamba ameacha mambo ya kimtandao sasa hivi mwanadada Hamisa kuhusiana na masuala ya kiki, sijui kufanya nini. Kwa sasa hivi kweli amebadilika, amekuwa mwanadada fulani hivi ambaye anajitambua kwa sasa hivi. Yeye hangaiki tena na mambo ya mahusiano wala nini, na aliweza kukiri peke yake. Mobeto ameamua kuinuka na kuwa mfano wa kuigwa kwa wanadada ambao wanafanya vizuri sana katika industry ya music, pia kwenye mitindo yuko vizuri, na pia katika Bongo Movie pia mwanadada Hamisa Mobeto yuko vizuri. Ameweza kufanya vitu vizuri sana sasa hivi. Kazi yake tu ambayo sasa hivi anaifanya ni kuwa mbunifu, na aliweza kuzungumza mengi sana alipokuwa akiojiwa hivi nyuma, tukifanya throwback, aliweza kabisa kufunguka na kusema kwamba kwa sasa hivi yeye haangalii tena mahusiano, yani hawazi mahusiano, anachowaza ni kupambana ili awatafutie watoto wake saba ambao anatarajia Mwenyezi Mungu ambarikie. Sasa hivi ana wawili ambao mtoto mmoja aliweza kupata akiwa na Majizo na mwingine pia akapata akiwa na Diamond Platnumz. Kwa hiyo sasa hivi yeye anachohangaikia ni kutafuta watoto watano ambao watoto watano anawataka pale tu atakapoingia kwenye ndoa apate hao watoto watano, na ndio maana sasa hivi ana haso na kupambana ili aweze kuwatengenezea maisha mazuri watoto wake baadaye. Na kuna baadhi ya mashabiki waliweza kuongea haya hapa kulingana na hiki ambacho kwa sasa hivi kinaendelea katika mitandao ya kijamii ya Diamond Platnumz kumwagia sifa mwanadada Hamisa Mobeto kwamba kwa sasa hivi wanamlea mtoto wao vizuri na yeye ana maneno mengi, amzuii kuonana na mwanaye, tukizungumzia Dylan, ila kwa mwanadada Zari the Boss Lady yeye anamzuia, nikimaanisha kwamba Zari anaweka vizuizi, hata amemblock katika ukurasa wa Instagram, nikizungumzia katika page za watoto wake Instagram, ameweza kumblock baba yao Diamond Platnumz na kumzuia kabisa kuonana na wale watoto. Baadhi ya mashabiki waliweza kuandika haya, na nukuu kutoka kwa Pete ya Lulu akaandika, ukweli unabaki pale pale, Mondi anaumia kichizi na haters nyote mnajua hilo. Interview zote hizi ni maumivu tu yanamsumbua, na Mganda kagoma kutoa kiki na kagoma kushobokea takataka za Tandale. Sasa hivi Tiffah ni full uncle, no more papa. Jamaa anajaribu kuzalisha lakini Anasha thinking ata compensate but that is impossible. He is doing all that thinking he will ease the pain but it still hurts him AF and you all know that fans. Akaandika hayo hapo kwamba kwa sasa hivi Diamond Platnumz anaumia kumpoteza Zari the Boss Lady na akitegemea kwamba Zari the Boss Lady atamsupport, lakini hapana. Na kuna baadhi ya clip iliweza kuonyeshwa hapo nyuma Zarina akipoti wimbo kutoka katika King Music ulioweza kutoka hivi karibuni akiwa na wimbo huku ana drive. Watu kweli walifurahisha sana kile kitu na walimsifia, pia wakamuuliza vitu vingi sana, ni kwa nini sasa hivi amsupporti Diamond Platnumz lakini anamsupport King, ikimaanisha kwamba anasupport King Music na sio Wasafi Music. Watu walizidi kuuliza sana kwa nini sasa hivi kwa upande wa King Music na sio Wasafi, lakini majibu yako hapo ya kwamba hatujui ni kwa nini, ni kwa sababu ameamua tu kufanya vile kwa sababu sasa hivi anachukia alichotendewa na Diamond Platnumz, ama kuna nini ambacho kinaendelea kati ya Zari na Diamond Platnumz, hatuwezi kujua kwa sababu mahusiano ni ya watu wawili. Hata wao walivyoanza mahusiano yao sisi hatukuwepo, lakini tunaamini kabisa kwamba kila mzazi ana haki ya kuwa na mtoto wake, nikimaanisha kwamba wanatakiwa cooperate, wayapange, wayaunde ili waweze kuwalelea watoto, kwa sababu mnavyokaa mbali na wale watoto, watoto wanakuwa na malezi ya upande mmoja tu. Mama ndiye anawalea, basi watakuwa na malezi ya mama, kama ni baba basi malezi ya baba, ila wanatakiwa wapate malezi yote ya mama na ya baba kwa wakati mmoja, ili waje kuwa wazazi bora baadaye katika kizazi chao. Ndio haya ambayo kwa siku ya leo yanaendelea na yana make headline sana katika mitandao ya kijamii, tukizungumzia mwanakaka Diamond Platnumz alivyoweza kufunguka na kuongea hayo hapo mbele ya hadhara, nikimaanisha kwamba kumwaga sifa nyingi sana za mzazi mwenzie Hamisa Mobeto na kuweza kumponda Zari the Boss Lady bila kujali kwamba Zari ametoka naye mbali, ameweza kumtoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na pia akaweza kumpatia watoto wawili, akampa mwali na akampa pia dume. Jamani, kila mtu anafahamu hilo hapo kwamba Diamond Platnumz aliweza kupatiwa mtoto wa kwanza kutoka kwa Zari, akaamua kumzalia na kumpa jina na kumpa wadhifa wa kuwa baba, lakini akaamua kuzungumza hayo mbele ya waandishi wa habari na akasema kabisa ya kwamba hajawaona watoto wake.
Na Instagram mama yao ameamua kumbloku na watoto wale ni wa kwake. Kwa hiyo yeye hana haja sana ya kupanic kwa sababu anajua atawaona tu siku yoyote ile. Ndio haya ambayo kwa siku hii ya leo Bongo Touch wameweza kukukusanyia na kukuletea hapa mezani ili wewe uweze kufurahia hichi ambacho nakuletea. Nitoe shout sana kwa wewe ambao unaifuatilia Bongo Touch kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi na unatenga time yako hata kama ni dakika 20 ama ni ngapi kuifuatilia Bongo Touch ambayo ni channel namba 1 inayokuletea mastori papo hapo, nikimaanisha kwamba mastori ambayo yana make headline sana katika mitandao ya kijamii hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Usisahau kudrop comment yako kuhusiana na hili hapa ambalo nimekuletea juu ya Diamond Platnumz alipoweza kumwagia sifa mbalimbali mzazi mwenzie Hamisa Mobetto na kumponda Zari the Boss Lady. Achia comment yako hapo, umwambie chochote mwanakaka Diamond, pia unaweza kumwambia chochote Zari na Hamisa Mobetto, pia na mwanadada Mange Kimambi kwa kile ambacho amekizungumza, huku akiwa anamsifia mwanadada Hamisa Mobetto kwamba siku hizi anajitambua na amekuwa. Kwa niaba ya timu nzima ya Bongo Touch, jina langu mimi ni Anita Mbise, ukipenda pia unaweza kaniita Ania na bye bye.